Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili inadai kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yako ipo damu ya Yesu inanena nini? Inanena mambo mazuri, zinadai kisasi kinyume chako. Zipo pande mbili. Upande wa Yesu unasema mambo mazuri kupitia damu yake. Upande wa adui kuna mambo mabaya unasema kupitia damu. Haleluya. Ipo damu inasema mambo mabaya kwa habari yako. Ipo damu inasema mambo mazuri kwa habari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ningeuliza swali, kwa nini Yesu alipokuja kuifia dhambi ya ulimwengu ilikuwa ni lazima sana mpaka apigwe mijeledi yote jamani na misumari? Si angeishi tu, angefika siku angekufa na angekuwa ameifia dhambi. Au angeugua tu pale Bethlehem nini hospitali ikashindikana kwenda Nazareti wapi kama watu wengine basi afe, si ndio? Kwani shida ilikuwa nini? Sikuifia dhambi. Kwa nini? Kwa nini ilimlazimu yani pigwa pigwa kila mahali, tobolewa kila mahali, taji la miiba kila mahali, damu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ndio tunachojifunza siku ya leo. Mwambie jirani yako, damu si damu, ni uweza. Damu si damu, kuna nguvu. Damu si damu, inasema mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi Yesu Kristo apigwe mapigo mengi, zikamwagika damu aina saba kwa ajili yetu. Si kwa sababu tulipenda imwagike ile damu, lakini zipo damu zinazosimama kinyume chetu kwa njia zaidi ya saba zikitupinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia hii damu ina maana gani? Kuna nini ndani ya damu ya Yesu? Kuna kitu gani ndani ya damu za makafara? Kwa nini kwa waganga wa kienyeji kila siku wanaagiza lete mbuzi, lete kuku, lete njiwa? Wengine mpaka wanaenda mbali sana wanatoa damu za watu. Hujasikia? Wametoa makafara, wamezindika. Kuna nini ndani ya damu? Na ukijua kilichoko ndani ya damu utajua kwa nini wale wabaya kupitia wa maajenti wa shetani wanatumia damu kukupinga. Ili nao utambue kwamba kumbe ninayo damu, superior blood of Jesus, kufanya nini? Kutangua yale mengine. Lakini usipojijua damu ya Yesu unayo, na huku utapigwa, hatima yako itakamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajifunza kwenye Kutoka 12. Wana wa Israeli walipokuwa wanatolewa toka Misri, yalipita mapigo mangapi Misri? Yalipita mangapi? Hatujui hata ndugu. Mapigo mangapi kabla Israeli hawajatoka Misri, watu wa Mungu? Yalipita 10, lakini yalipita 9. Farao akagoma kuachia. Pigo la mwisho, damu ya mwana-kondoo. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Hebu sema, ipo damu ya mwana-kondoo.
Ipo damu ya mwana.
Pigo la mwisho kwa wabaya wangu.
Pigo la mwisho wabaya wa pigo la mwisho, pigo la mwisho hatima ya kuachiliwa iliyokamatwa kule Misri miaka mingi tumetumikishwa katika utumwa wa magonjwa na umasikini na mambo mabaya.
Pigo la mwisho. Pigo la mwisho kwa hatima yangu kuachiliwa iliyokamatwa kule Misri. Miaka mingi tumetumikishwa katika utumwa wa magonjwa na umaskini na mambo mabaya. Lipo pigo la mwisho, ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Lipo pigo la mwisho ni damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Miungu ya Misri iliwakamatia namna hii, imekataa kuachilia mpaka Mungu akamwambia Musa, sasa Musa, unajua, tafuta wanakondoo kila familia, watafute mwanakondoo mzuri, mchinje huyu kondoo, mtamchinja kwa namna fulani. Kuna masharti mengi pale jinsi ya kumchinja. Kwa nini? Alikuwa anamwakilisha Yesu. Yule kondoo alikuwa sio kondoo wa kawaida, alikuwa anamwakilisha Yesu. Yule kondoo kuwatoa kule Misri alikuwa ni kivuli cha mwana kondoo Kristo Yesu. Akasema mtamchinja namna hii, mtakula tena, imeandikwa mtakula mkiwa wima wima, mtakuwa mmevaa na viatu, mtakuwa mmeshika na upanga, mtakapokula msile mifupa, msimkate mifupa, msimvunje mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo hakuvunjwa mfupa hata mmoja, pamoja na mapigo yote. Haleluya. Musa akasikiliza, wakaenda wakatii.
Damu zikapakwa kwenye miimo ya milango. Malaika wa mauti akapita usiku. Nguvu ya damu ikamwonyesha hapa ua, hapa usiue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo damu ina sifa, tunaweza kuziangalia hizo sifa saba ambazo zinafanya kwamba damu ya uharibifu iweze kusimama kinyume na hatima yetu, lakini damu ya Yesu inayo majibu kwa ajili ya hizo zote. Haleluya. Haleluya. Kwa lengo la somo la leo, lengo la semina fupi ya leo, mtoto wa Mungu, damu zilizosimama kinyume chako siku ya leo zisikie kwamba umejua tena, umejua tena, umejua kwamba ipo damu ya Yesu inayoenda kuharibu kila kazi. Na wewe ukitoka hapo ukienda ukikumbuka mambo mengine, ichukue damu ya Yesu, nenda kinyume na zile damu nyingine, na kila kitu kitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ambavyo Farao alishindwa kuwashikilia wana wa Israeli baada ya damu, ndivyo ambavyo shetani hata kushikilia wewe tena baada ya kujua kwamba kumbe ipo damu.